بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. يقول الإمام العالم أبو عبد الله عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى: المثال التاسع ما شرعه الله ورسوله بين الخلق من الحقوق التي هي صلاح وخير وإحسان وعدل وقسط وترك للظلم إلى آخره. Katika darasa yetu ya leo ya kitabu chetu hiki Ad-Durra Al-Mukhtasara fi Mahasin ad-Din al-Islami, tunausoma mfano wa 9 aliposema mwandishi rahimahullahu ta'ala: al-mithalu at-tasi'u, mfano wa 9 miongoni mwa mifano inayopigwa kuonyesha mazuri ya dini hii ya Uislamu. Anasema rahimahullah, mfano wa 9, ma shara'ahu Allahu wa rasuluhu, ni lile ambalo amelifanya sheria Allah na mtume wake, baina al-khalqi, baina ya viumbe. Ma shara'ahu Allahu wa rasuluhu, ni lile ambalo amelifanya sheria jambo hilo Allah na mtume wake, baina al-khalqi, baina ya viumbe. Jambo gani hilo ambalo Allah ameliweka kama sheria? Qala min alhuquqi, miongoni mwa haki, ni zile haki ambazo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam wamezifanya ni sheria baina ya viumbe. Min alhuquqi, miongoni mwa haki, allati, haki ambazo, hiya salahun, nazo haki hizo ndiyo kutengenea, kwa maana uwepo wake ndiyo mambo yanakwenda sawa na yanasilihi. Allati, haki ambazo, hiya salahun, nazo haki hizo ndiyo kutengenea, wa khairun, na ndiyo khairi, wa ihsanun, na ndiyo ihsani, kwa maana wema, wa ihsanun, na ndiyo wema, wa adlun, na ndiyo uadilifu, wa qistun, na ndiyo usawa, wa qistun, na ndiyo usawa, wa tarkun lidhulmi, na ndiyo kuacha dhulma, wa tarkun lidhulmi, na kuacha dhulma. Kwa maana ya kwamba sheria ya Kiislamu kupitia mafundisho ya Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam imeweka haki ambazo wanafanyiana viumbe wa Allah. Haki hizi kwa hakika zina maslahi makubwa. Kuwepo kwake haki hizo ndio inapatikana kutengenea mambo, kama alivyosema shekhe hapo, ndio inapatikana kheri, wema, uadilifu, usawa na kuachana kabisa na dhulma kunapatikana kwa watu kuchunga haki zilizo baina ya viumbe. Wadhalika, na hilo, kwa maana la kuwekwa hizo haki, wadhalika, na hilo, yani la kuwekwa haki katika sheria. Anatoa mfano, kalhuquqi allati aujabaha wa shara'aha lilwalidain. Wadhalika, na hilo, kalhuquqi allati, ni kama vile zile haki ambazo, kalhuquqi allati, ni kama vile zile haki ambazo aujabaha, ameziwajibisha haki hizo, yani Allah subhanahu wa ta'ala Tukisema hivyo anaingia na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allati, haki ambazo aujabaha, ameziwajibisha haki hizo, wa sharaaha, na akazifanya sheria haki hizo, lilwalidaini, kwa wazazi wawili. Na huu ni mfano, yani mfano haki zilizoko kwa wazazi wawili. Sheria ya Kiislamu kupitia mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam imeziweka haki za wajibu kwa mtu kuwafanyia wazazi wake. Wadhālika, na hilo, kalhuquqi allati, ni kama vile zile haki ambazo aujabaha, ameziwajibisha haki hizo, wa shara'aha, na akazifanya sheria hizo haki, lilwalidain, kwa ajili ya wazazi wawili. Wazazi wawili wana haki kubwa juu yetu. Mfano Allah ameeleza hayo katika Suratul Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah anasema kwenye aya hizi, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na amehukumu Mola wako mlezi, amepitisha hukumu kwamba usimwabudu yoyote isipokuwa yeye. Baada ya haki hii ya tauhid ambayo ni haki ya Allah, Allah akafuatishia haki ya wazazi, wa bil walidaini ihsana. Kadhalika na amewajibisha kwa wazazi wawili kuwafanyia wema. Baada ya haki yake Allah ya kumwabudu na kumpwekesha, akafuatishia haki ya wazazi. Bila ya shaka wazazi wana haki kubwa sana. Kisha Allah akaeleza namna mtoto anavyotakiwa awe mtiifu kwa wazazi wake kwa kusema, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, huenda ukamfika utu uzima hali ya kuwa mzee huyo yuko kwako, huenda ukamfika utu uzima mmoja wao katika wazazi wawili, au kilahuma, au wote wawili. Yawezekana ukapata umri wewe wa kuishi na wazazi wako mpaka wakafikia watu wazima, shakuwa wazee, na wewe uko na unakaa nao. Kwa hiyo huenda wakafikia utu uzima, ima mmoja wao, mmoja katika wazazi wawili, ima ni baba au mama, au kilahuma, au wote wawili wakafikia umri wa utu uzima. Na watu wanapokuwa wazee basi pia wanabadilika, usumbufu wao unakuwa ni mkubwa, kero zao zinakuwa ni nyingi, kwa sababu kila mtu anapokuwa mtu mzima ndivyo maumbile yake yanavyorudi utotoni, umbile linapunguzwa. Allah anatuambia fala taqul lahuma uffin, basi usiseme kuwaambia wao neno la kuguna, wala tanharhuma, na wala usiwakemee ukazungumza nao kwa ukali na ususuavu. Waqul lahuma qawlan karima, nasema kuwaambia hao wazazi wako wawili maneno mazuri. Haya ni maelekezo. Kwa hiyo kuna haki za wazazi. Kwa hiyo akasema lilwalidain, mfano zile alizoziweka sheria kwa ajili ya wazazi wawili, wal auladi, na kwa watoto vile vile, watoto wana haki zao. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, watoto tuliopewa ni amana na kila mmoja wetu ni msimamizi wa watoto wake, na wallahi kila mmoja wetu atakuja kuulizwa kile alichokisimamia. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Min al-ahli al-awlad, miongoni mwa watu wako wewe ni watoto wako, wana haki zao. Anasema wal aqaribi, vile vile na ndugu wa karibu, jamaa zako wewe, kaka zako, watoto wa ammi zako, watoto wa khalati zako, watoto wa baba mkubwa, baba mdogo, watoto wa shangazi, jamaa zako katika mafuko yako, nao wana haki.
Ndugu zetu wana haki kwetu. Wal aqaribi, na zile haki alizoziwajibisha kwa ndugu, kama Allah anavyosema wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah, na wale ndugu wa mafuko wa ulul arhami, na wale ndugu wanaotokana na kizazi kimoja, kwa maana watu wa fuko moja, ukoo mmoja, ba'dhuhum awla bi ba'dhin fi kitabillah, baadhi yao ni stahiki zaidi ya baadhi nyingine, ay fil mirath, katika haki ya kupata mirathi na migao, na hilo limewekwa wazi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha kana bikulli shay'in alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa kwenye kila kitu ni mjuzi. Ndugu wana haki zao, na kama kwenye jambo la mirathi kila mmoja akapewa nasibu yake, inategemea ukaribu wake na huyo marehemu. Kila aliyekuwa karibu zaidi ndivyo alivyotizamwa kwa haki kubwa zaidi. Kwa hivyo ndugu wao kwa wao wana ukaribu katika mambo ya mirathi. Kwa hivyo watu wasidhulumiane. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ile hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhuma fi al-Bukhari wa Muslim, al-hadith as-sahihain, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ahabba, na imekuja man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi au yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah, yule ambaye anapendezewa, yule mwenye kupenda na yule mwenye kufurahishwa kwamba an yubsata lahu fi rizqihi, kwamba akunjuliwe yeye katika riziki yake, riziki yake ifanywe pana, apewe riziki nyingi ya kumtosha. Au yunsa lahu fi atharihi, au akumbukwe yeye baada ya kufa kwake, ay baqa'u dhikrihi ba'da mautihi wa huwa dhikru aljamil, kubakia ule utajo wake baada ya kufa kwake. Na maana ya hapa ni kwamba kutajwa na watu kwa vizuri, yule mtu mashaallah bwana, alikuwa mtu wa kheri bwana, alikuwa mtu mzuri bwana, mfariki bwana, yule bwana mashaallah. Kila unapopita baada ya mauti yako watu wanakutaja kwa wema na wanakuombea dua. Hii ni maana ya kwanza katika hadithi hii, wayunsa lahu fi atharihi, na akumbukwe yeye kwa kutajwa na mazuri baada ya kufa kwake. Na wengine wanasema wayunsa lahu fi atharihi, na abarikiwe yeye katika umri wake, an yubaraka lahu fi umrihi, ni mtu kubarikiwa katika umri wake, ikawa mtu ana baraka maisha yake ya kawaida, lakini unamkuta ametulizana, amebarikiwa, mpaka wasiomjua wanamdhania kwamba labda ni mtu tajiri kweli kweli, alivyotulia, anakukinai, kila anachokivaa kinampendeza, Watu wengine wakamuogopa. Allah akamtilia baraka katika maisha yake. Mwenye kutaka kupata kheri hizi, faliyasil rahimahu, basi na akiunge kizazi chake, awaunge ndugu zake, awe karibu na ndugu zake. Hizo haki zimetajwa jamaa. Kwa hivyo wal aqaribi, na zile haki za wajibu zilizofanywa ni sheria kwa ajili ya ndugu vile vile, wal jiran, na kwa ajili ya jirani. Ama jirani, Uislamu ndio umemzungumza kwa haki nyingi sana, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisisitiza kuzichunga haki za jirani, kukaa kwa wema na masikizano na majirani zetu. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama alivyosema yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam, alisisitizwa na Jibril mwalimu wake alayhi salam kuhusu haki za jirani. Mtume yasema alayhi salatu wassalam, mpaka nikadhani kwamba huenda jirani yangu atakuwa ni miongoni mwa warithi wangu. Hadithi ya Ibn Umar inda al-Bukhari, ma zala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, aliendelea Jibril kunihusia juu ya jirani mpaka nikadhani kwamba atamrithisha. Sasa itakuwa katika watu wenye kustahiki mali yangu baada ya kufa, labda jirani, kwa namna alivyokuwa akimuhusia. Kwa hiyo majirani wana haki, anasema Sheikh, wal jiran, na yale yaliyowajibu kwa majirani, wal ashabi, na kwa marafiki. Naam, hata marafiki zetu wana haki zao. Wal muamilin, na wenye kuamiliana pamoja, wale ambao wanafanya kazi za pamoja. Walmuamilin, na wenye kuamiliana kwa pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha haki nyingi tu, si hao tu. Walikulli wahid min az-zawjayn ala al-akhar, na kwa kila mmoja miongoni mwa wanandoa wawili juu ya mwingine. Kwa maana kuna haki zimewajibishwa, kwa maana na amewajibisha vile vile kwa kila mmoja miongoni mwa wanandoa wawili kuna haki maalum juu ya mwingine. Akasema walikulli wahidin, na kwa kila mmoja minaz-zawjain, baina ya wanandoa wawili, ala al-akhar, juu ya mwingine kuna haki zimewekwa, haki za wanandoa. Haki zote hizi Sheikh anasema wa kulluha, na zote hizo, kwa maana yote yaliyotajwa, wa kulluha, na yote hayo yaliyotajwa, huququn daruriyatun wa kamaliyatun, ni haki za kidharura na ni haki za kutimiza mambo. Kwa maana kuna mambo hapa ni haki za dharura. Nini maana yake? Haki za wajibu. Yani ukitazama katika hizi haki, ima ni haki za wazazi wawili au za watoto au haki za ndugu, majirani, marafiki, wale ambao wanafanya kazi pamoja. Haki za watu wote hawa ziko haki za dharura, kwa maana za wajibu, na kuna haki zingine ni mambo ya ukamilifu wa mambo tu, ay mustahabbat, sio mambo ya wajibu, ni mambo ambayo ukiyafanya basi unapata ziada ya thawabu, lakini usipoyafanya hupati dhambi. Lakini kuna baadhi ya haki ni katika dharuriyat, ay min alwajibat, mambo ambayo hakuna budi kuyatekeleza. Asema wa kulluha, na yote hayo, huququn daruriyatun wa kamaliyatun, ni haki za kidharura. Wa kulluha, na yote hayo, huququn daruriyatun wa kamaliyatun, ni haki hizo ima za kidharura au haki za kutimiza, za kukamilisha mambo ambayo si za lazima. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala, tastahsinuha alfitaru, yanaziona nzuri haki hizo, yani ima ni za lazima au za mustahab. Tastahsinuha alfitaru, yanaziona nzuri haki hizo maumbile. Waluqulu zakiya, na akili zilizotakasika, akili safi ambazo hazijaharibiwa. Watu wenye akili timamu wakizisoma hizi haki wanaona kwamba ni haki za maana sana, haki nzuri. Na hata maumbile ya mwanadamu yaliyokuwa sahihi ambayo hayajaharibiwa ima na ukafiri au kuharibiwa na bid'a au kuharibiwa na maasiya, maumbile yaliyobakia katika uhalisia wake yanaziona nzuri hizi haki. Vile vile akili nzuri ambayo bado haijaharibiwa na bangi wala haijaharibiwa na madawa ya kulevya au ikaharibiwa na shisha au na ugoro, ikawa ni akili bado safi, itaziona kwamba hizi ni haki nzuri. Tastahsinuha alfitaru, yanaziona nzuri haki hizo maumbile. Waluqulu azzakiyatu, nyinyi nini? Na azzakia au azzakia, kuna nuskha mbili, kuna ambayo ina azzakia na kuna azzakia. Waluqulu azzakia, na akili zilizokuwa na utakasifu. Bali si hayo tu, watatimu biha almukhalatatu, na unatimia kwa hizo haki upamoja, almukhalata, ule mchanganyiko wa pamoja. Watatimu biha, na unatimia kwa hizo haki. Biha dhamiri hapo rajia ila alhuquq, ay watatimu bihadhihi alhuquq, watatimu biha, na unatimia kwa hizo haki zilizotajwa, almukhalata, ule upamoja. Asema watutabadalu fiha almasalihu, na hubadilishwa katika hizo haki maslahi mbalimbali, walmanafi'u, na manufaa. Watutabadalu fiha, na hubadilishwa katika hizo haki zilizotajwa almasalihu, maslahi mbalimbali, walmanafi'u, na manufaa. Naam, kwenye kutekeleza hizi haki pana kubadilishana maslahi na manfaa. Hii wallah, na hilo jambo liko wazi sana. Watu wanapoishi kwenye kuheshimiana na kutunza haki, pana manufaa yanapatikana. Unapoishi Mfano na jirani yako kwa wema, yako maslahi yatapatikana. Mnapokaa kwa wema, basi kama kuna madhara yalikuwa yapite kwa jirani yako, madhara yale yatakukosa, kwa sababu jirani yako ni mtu unayekaa naye kwa wema, anakuthamini wewe. Kadhalika huyo jirani, kama kuna madhara yalikuwa yapitie kwako, maadamu ni jirani yako, utayazuia yale, hayatomfikia kwa sababu mnaishi kwa wema. Na hivyo hivyo maslahi, kama kuna maslahi fulani yanatakiwa yapitie kwa jirani yako, basi ni rahisi kuyapata kwa sababu mnaishi na jirani kwa wema. Kadhalika wewe, kama kuna maslahi ya jirani yako kwako, ni rahisi yeye kuyapata kwa sababu ya mnavyoishi kwa wema. Watu wakitunziana haki, kunapatikana nafasi ya watu kubadilishana maslahi na manufaa. Hamuoni mara nyingine laweza likazungumzwa jambo, labda kuna kibali unakihitaji mahali na pana ugumu kupatikana, mtu anakuambia, ah, mbona unahangaika bwana, yule jirani yako pale ndio anafanya kazi pale kwenye vile vibali. Ah bwana, usiniambie bwana, mimi sijui. Unaonaje jambo? Tayari unampigia simu jirani, jirani bwana, vipi hali? Safi. Ah, kumbe wanafanya kazi ofisi fulani. Niko hapa jirani yangu siku nyingi, siku nyingi shaka, niko hapa bwana. Huu ni mfano tu bana, kuna jambo fulani limekwama bwana. Ah, limeisha hilo jirani. Ni kitu gani kimemfanya kwambia limeisha? Kwa simu yako tu. Ule ujirani, maslahi yamepatikana. Pengine watu wengine wangekuzungusha, ukapigwa hela hapo pia, wajanja wajanja watu wakati madalali wakaingia hapo na vishoka. Lakini umempata jirani ofisini, mambo mepesi. Hamuyaoni hayo? Kuna wakati mwingine unapata maslahi kwa ule wema mpaka mwenyewe unasikia aibu. Kuna watu wanajua kukaa na watu kwa urafiki, kupendana. Sasa kuna wakati unaingia katika nafasi ya rafiki yako, anaonyesha ule urafiki wake kwako. Pengine ni daktari, kuna msururu wa watu huko, watu wamekaa hapo kweli kweli, anatoka, ah, huyu bwana Twalibu yuko, asalamu alaykum, vipi bwana, kumbe uko hapa? Ah, niko nilikuwa nasubiri, njoo basi nikuone kidogo. Nini kinakufanya kutangulize? Na kuna watu hapa, ujamaa. Kwa hiyo kuna masali. Sasa pengine pale ulikuwa tayari umeshazidiwa, pengine mkojo utoki, jasho la kutoka, mara moja unakwenda kusaidiwa. Kwa hiyo haya mambo yana faida zake. Ndio hii anasema watutabadalu fiha, na hubadilishwa katika hizo haki almasalihu, maslahi mbalimbali, walmanafi'u, na manufaa mbalimbali. Asema bihasabi hali sahibi alhaqi wa martabatihi, ni kwa mujibu wa hali ya yule mwenye haki na daraja lake. Kila haki inapokuwa kubwa, basi maslahi yanakuwa ni makubwa zaidi. Bihasabi hali sahibi alhaq, kwa mujibu wa hali ya yule mwenye haki, wa martabatihi, na daraja lake. Mfano, ikiwa wewe unaishi unawatekelezea haki vizuri kabisa wazazi wako, hivi unadhani wazazi wako wawili wakiridhika wakawaradhi na wewe, na wakati mwingine wanatamka, mimi nina radhi na huyu mtoto, sina, nikifa mimi nitakufa kwa amani kabisa, sina shaka na huyu mtoto. Hivi unadhani umepata manufaa ya kiasi gani? Umetekeleza haki za wazazi mpaka anazungumza mbele za watu, pengine asikwambie wewe. Na wengine huzungumza makubwa zaidi, kwamba mimi na yule bwana, yule kijana wangu yule, mimi bwana bora nife mimi kwanza, namuomba Allah nife mimi, asitangulie yeye, maana nitaadhirika. Hakuna wazazi anasema hivyo. Kwa hiyo namuomba Allah mimi nisiuone msiba wake ule, anizike mimi kwanza, nisije nikauona msiba wake. Mzazi akizungumza maneno haya ni kwa namna ulivyotekeleza haki zake. Sasa hili jambo nafasi yake ni kubwa zaidi, kwa sababu haki ya mzazi ni kubwa zaidi. Nyinyi mpo au mmelala? Ha? Haya, tuendelee kidogo. Anasema wa kullama tafakkarta fiha wa ra'aita Waraaita fiha min alkhairi wa zawali shar, anasema kullama tafakkarta fiha, na kila pale ambapo utafikiria wewe katika hizo haki, waraaita fiha min alkhairi, na ukaona ndani ya hizo haki katika kheri, ukaziona kheri mbalimbali Waraaita fiha, na ukaona katika hizo haki min alkhairi, ukaona kheri mbalimbali, wa zawali shari, na kuondoka shari. Kwa maana kwenye kutekeleza hizo haki baina ya viumbe vile vile pana kuondoka shari, sio kuonekana kheri tu, bali hata shari zinaondoka. Waraaita fiha min alkhairi wa zawali shari, na kuondoka shari. Asema wawajadta fiha, na ukapata ndani ya haki hizo, min almanafi'i al'ammati wal khassa, katika manufaa ya ujumla ya kuwaenea watu wote, wal khassa, na manufaa maalum ya kuwahusu baadhi ya watu. Wawajadta fiha, na ukapata ndani ya hizo haki za Uislamu, min almanafi'i, katika manufaa al'amma ya jumla ya kuenea, wal khassa, na manufaa maalum, wal ilfa, na matangamano, na pia inatamkwa wal ulfa, wal ilfati, na matangamano, mafungamano mazuri, wa tamami al-ushra, na utimilifu wa mahusiano. Anasema wa kullama tafakkarta fiha wa ra'aita ma fiha min alkhairi wa zawali sharri, asema wa wajadta fiha min almanafi al'amma wal khassa wal ilfa, na ukapata wewe katika hizo haki, katika manufaa ya pamoja ya kuenea, wal khassa, na manufaa maalum ukapata wewe, wal ilfa, na ukapata wewe katika matangamano, wa tamamil ushra, na ukapata wewe katika haki hizo utimilifu wa mahusiano, ma kwa kiasi ambacho, unaona maneno yanaunganika hapa, ma kwa kiasi ambacho yushhiduka, kinakushuhudilisha wewe, ma kwa kiasi ambacho yushhiduka, kinakushuhudilisha wewe, anna hadhihi sharia, kwamba hakika sheria hii ya Uislamu, tara hadhihi alhuquq. Kuna baadhi ya chapa mna tara fiha, itoe hiyo, ni khata ya matbaa, chapa zile muhaqqaqa hazina. Anasema ma kwa kiasi ambacho yushhiduka, kinakushuhudilisha wewe, anna hadhihi sharia, kwamba hakika sheria hii ya Uislamu, tara hadhihi alhuquq, inaziona haki hizi ambazo zimetajwa hapo, tajri ma'a zamani wal makan, zinakwenda sambamba pamoja na zama, pamoja na kila mahala. Kwa maana ni haki ambazo zinakwendana na wakati na kila mahala, kwa maana hazipitwi na wakati, na wala hakuna mahala utasema kwamba hapa haki hizi za Uislamu hazitekelezeki. La, ni kwa sababu ya ufanisi wa Uislamu. Tara hadhihi alhuquq, utaziona hizi haki ambazo zimeelezwa na Uislamu, tajri ma'a zamani wal makan, zinakwenda sambamba, zinapita sambamba pamoja na zama, pamoja na sehemu, kwa maana kila mahali, wal ahwali, na zinakwenda sambamba na kila hali, wal urfu, na kila tamaduni. Al urfu ni yale mazoea ya watu, tamaduni za watu. Si hayo tu, wataraha, na utaziona haki hizo, muhasilatan lilmasalih, ni zenye kuyaleta manufaa. Wataraha ay hadhihi alhuquq, na utaziona hizo haki, muhasilatan lilmasalih, ni zenye kuyaleta manufaa. Hasilan fiha, anaendelea, bali kunapatikana katika hizo haki, kwa maana ni zenye kuleta katika hizo haki, hasilan fiha, kunapatikana katika hizo haki at-taawunu tam, kusaidiana kulikotimia. Hasilan fiha, kunapatikana katika hizo haki at-taawunu tam, kusaidiana kulikotimia. Watu wanapotekeleza haki hizi, basi hata ile nguvu ya kusaidiana inakuwa kubwa, ule moyo wa kusaidiana unakuwa mkubwa. Mtu ambaye anakutekelezea haki za udugu, Haki za ujirani, haki za urafiki, haki za Uislamu. Anapofikwa na janga, hata wewe unakuwa mwepesi kuutoa msaada wako. Kwa hivyo anasema Sheikh hapa, hasilan fiha, kunapatikana katika hizo haki at-taawunu tam, kusaidiana kulikotimia, ala umuri dini wa dunya, katika mambo ya dini na mambo ya dunia. Si hayo tu, anasema jalibatan lilkhawatiri, ni zenye kuzileta pamoja fikra. Alkhawatir hiya alafkar, ni mambo ambayo yanapita akilini na kwenye nyoyo, fikra hizo. Jalibatan lilkhawatir, ni zenye kuzileta pamoja fikra hizi. Huquq zinazileta fikra zetu pamoja. Muzilatan lilbaghdai washahna, ni zenye kuondosha chuki na magomvi. Na chuki unazoziona baina ya watu, ukaona watu wanachukiana, wamewekeana mafundo, wakahusudiana, wakabughudhiana, wakikutana watatukanana, wengine watapigana. Hali hii haijitokezi kwa watu isipokuwa watu hao watakuwa wamevunja haki za udugu, hawakuzitekeleza zile haki. Ima kuna mmoja wapo kazivunja haki zile kwa mwenzie, au wote wawili, kila mmoja hakujali haki za ndugu yake, hawawezi kuishi salama, wataishi katika chuki na magomvi. Kwa hiyo nasema muzilatan, hizo haki za Kiislamu hizo ni zenye kuondosha lilbaghdha, kuziondosha chuki, washahnai na magomvi. Amezungumza vifungu vya maneno hapa kuanzia alipoanza kusema qauluhu tajri ma'a zamani wal makani ila akhirih. Hivi ni vifungu ambavyo kila fungu hapa ni mada tosha, ni maudhui inajitegemea. Akasema wa hadhihi aljumalu, na hizi sentensi, ay min qawlihi, ni kuanzia kwenye kauli yake aliposema tajri ma'a zamani wal makani ila akhirih, ndio anakusudia sentensi hizo. Wa hadhihi aljumalu, na hizi sentensi hapa, tu'rafu bilistiqra'i wattatabbu'i laha fi masadiriha wa mawaridiha. Wa hadhihi aljumalu, na hizi sentensi hizi ambazo amezileta hapa, tu'rafu bilistiqra', zinafahamika kwa wingi wa kusoma, kathratul qiraa, alistiqra', watatabbu'i laha, na kuzifuatilia sentensi hizo, fi masadiriha, katika machimbuko yake, wa mawaridiha, na katika vyanzo vyake. Kwa maana haya maneno aliyozungumza al-Imamu rahimahullahu ta'ala, maulama wameyajua na wakayaandika kwa sababu ya maarifa yao na kwa sababu ya kusoma sana na kuyafuatilia mambo. Na wewe ukirejea katika vitabu vya ilmu ukasoma mambo ya huquq ambazo Uislamu umekuja nazo, utayapata mambo haya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Huo ni mfano wangapi? Huo ni mfano wa 9. Tatosha leo inshallah, muda umekwenda. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.